Uhondo michezoni, updates na taarifa za usajili. Wakati huu watu walikuwa wakisubiri kwa hamu sana, na hatimaye wameona kile ambacho kimekuwepo baada ya kukaa kimya. Au wekundu wa Msimbazi Simba wameanza sasa kushusha vyuma vyao kama ambavyo waliahidi kwamba wameshamaliza kila kitu, sasa ni wakati wa kuanza kuweka hadharani, na hivyo ndivyo ambavyo imeanza. Wamemweka hadharani mchezaji Habibu Kyombo, raia wa Tanzania, kuwa mwekundu wa Msimbazi. Usajili wa kwanza kwa Simba, usajili wa pili kwa Simba msimu huu ambao umewekwa hadharani, mchezaji wa kwanza Tanzania kuwekwa hadharani kwenye usajili wa Simba.
Yeah, wamemtambulisha Habib Kyombo baada ya Moses Phiri ambaye ndio alikuwa usajili wa kwanza, na wachezaji wote ni wachezaji wa maeneo ya ushambuliaji. Maana yake inakupa picha kwamba hilo ndio eneo ambalo Simba wamehangaika nalo, ndio eneo ambalo limewapa changamoto kubwa sana msimu huu. Kwa hiyo msimu uliopita, maana yake msimu unaokuja wanahitaji kuboresha kwa mapana na marefu. Kumleta Habib Kyombo, mazingira ambayo alikuwa nayo kwa misimu kadhaa nyuma akiwa Mamelodi kule hakuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza. Mara nyingi zaidi amekuwa akikabiliwa na majeraha, lakini baada ya kurejea huku amecheza Mbeya Kwanza, hakufanikiwa kuwa bora kwa kiwango kile kikubwa, na alitangazwa pia na Singida Big Stars ambao nao baadaye wamekuja kutangaza kuachana naye. Kwa taswira ya misimu miwili mitatu hivi karibuni hakuwa kwenye ile fomu ambayo alikuwa anatakiwa kuwa nayo kwa daraja ambalo Simba wanalihitaji. Inawezekana Simba wamemsajili Habib Kyombo ambaye hafikii mahitaji yao yale makubwa kwa ubora, lakini inawezekana kukawepo na unasema ubora ambao labda wao wanauona kwa siku zijazo. Hiyo nao ni sehemu pia ya kibiashara, na kitu kizuri zaidi ni sehemu ya wachezaji ambao si wa kutoka nje, maana yake hata gharama na vitu vingine inakuwa ni katika uwiano wa kawaida ambao wanaweza wakamudu. Kwa hiyo kumuongeza pale na muona kama ilivyokuwa kina Chazi Ilamfia alivyosajiliwa akitokea KMC baada ya kushindwa kuonesha kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa akatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo namuona Habibu naye anaingia kwanza kwenye daraja hilo, yani ndio eneo la kwanza ambalo anaingia nalo. Kwa hiyo siamini kama kutakuwa kuna pressure kubwa sana kutoka kwake. Akiangalia juu anamuona Meddie Kagere, mfungaji bora misimu miwili mfululizo, anamuona John Raphael Bocco, anamuona Chris Mugalu. Kwa hiyo hatakuwa na pressure kubwa akiangalia hivi anamuona Moses Phiri, hata kati yao wao wengine kwa maana Mugalu, Kagere sambamba na John Raphael Bocco, yote atakayeachwa, lakini bado kutakuwa kuna room ya kuwatazama kama kioo. Kwa hiyo yeye hatokuwa na pressure kubwa, kwa maana anahitaji kuonesha mashabiki kwamba ana uwezo wa namna fulani, ana ubora wa namna fulani. Ata relax na atajaribu kuingia kwenye timu taratibu taratibu.
Inaweza kuwa ni hitaji la kocha kumhitaji Habibu Kyombo, ama viongozi wao wameangalia taswira yao kwanza.
Mimi naamini ripoti tu ambayo labda kama ilikuwepo imeachwa kama anahitajika mshambuliaji basi ndio hivyo, lakini sidhani kama kocha yani aseme amemhitaji Kyombo, hata kama ndio kuna picha hizo za marejeo kwa maana videos za mechi mbalimbali. So rahisi sana ni mkocha kupropose. Mimi naamini kwa kiasi kikubwa sana aina ya wachezaji ambao Simba atakuwa wamewasajili, yeye tu labda atakuwa anapitisha jicho, bwana kuna huyu hapa tayari unamuonaje? Kwa hiyo atakuwa anatoa mtazamo wake kiufundi, lakini mtazamo wake ni kwa kiasi kidogo sana usitishe asisajiliwe, kwa sababu tayari unakuta klabu ilishakuwa kwenye mpango wa kuwasajili hao wachezaji.
Wapo wakina Yusuf Mhilu, wakina Kibu Dennis. Ukiangalia daraja la Habibu Kyombo unaona kabisa uwepo wa wachezaji hawa ambao bado kwa mfano Muhilu hajaonesha makubwa sana, pengine anahitaji nafasi ya kuweza kuonesha makubwa, lakini bado anakuja kuongeza mwingine ambaye naye anakuja kwenye daraja lile lile la kusubiri kuingia kwenye mfumo. Haoni kwamba ni project ambayo inaweza ikaleta shida kwa hiki ambacho anakifanya Simba?
Unajua timu kubwa huwa hazina muda wa kusubiri, yani kwa maana tumpe muda mchezaji iwe hivi. Timu kubwa hazina hiyo kwa sababu malengo ndio ambayo yanawasukuma, na ndio maana hata hizi timu kubwa huwa zina uwezo wa kufukuza makocha hata wawili ndani ya msimu mmoja, hata watatu. Yani ni swala ambalo wanaliweza. Ni swala ambalo wanaliweza. Ukiangalia tu Simba msimu uliopita ameondoka Gomez, ameondoka Pablo. Yani ukishindwa kufikia yale malengo yao. Kwa hiyo naamini hata Simba kuna wachezaji wamewasajili msimu uliopita, wapo ambao walishindwa kufikia malengo, na mmoja wao na Finn Duncan Nyoni akaondoka kabla hata msimu haujafikia yani popote pale. Kwa hiyo Hizi ni timu ambazo zinaenda na malengo. Kwa hata kina Yusuf Muiru wameshindwa kuonesha kitu, inawezekana katika dirisha hili hili wakatolewa kwa mkopo au wakapewa muda mwingine, ikishindikana hapo wataondoka. Na pia hata Ibrahim Ame sio watolewa kwa mkopo. Kwa hiyo ni masuala ambayo kwa hizi timu kubwa wao huwa hawana muda wa kusubiri, wao wanahitaji matokeo. Ni utasema result oriented, yani ni watu ambao wanahitaji matokeo. Matokeo ndio kitu ambacho wao wanakupima nacho. Yakishindikana kupatikana, basi kuna namna yoyote ambayo unaweza usiwe sehemu ya mipango yao.
Wametangaza usajili baada ya kukaa kimya. Inawezekana wengi walitaraji utakuwa ni usajili ambao ni tishio, ni mkubwa. Kwa ukimya wa Simba, pressure ambayo walishaanza kuitengeneza kumsajili, kutambulisha Habibu Kyombo, imekuwa ni sawa kwa maana ya kuwaridhisha sasa mashabiki, ama inaweza ikawa ni tension tu ilitengenezwa, lakini walichokifanya hakijaendana na kile ambacho wengi walitaraji.
Unajua soko lilikuwa tayari, yani unajua soko tayari lina uhitaji wa bidhaa. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona nini ambacho kinakuja, ndio kitu ambacho kimetokea kwa Kyombo. Kwa wakati huu kumtambulisha ndo imewasaidia pia kumweka kwenye mzunguko wa kuzungumzwa, kufuatiliwa na kujua 1 2 3 za kwake. Tofauti na hapo angekuja kutambulishwa masiku mengine huko mbele, ingekuwa tu kama hakijatokea kitu. Kwa hiyo kwa kumtambulisha wakati huu ambao tension ni kubwa, uhitaji upo, unajua ile wanasema Simba akikosa nyama anaweza kalata nyasi. Kwa hiyo mashabiki wataridhika na hivyo kwamba ndio hatujatambulisha wale ambao labda tunaona wa kimataifa ambao ndo wameimbwa sana, lakini hata huyu aliyetambulishwa ni sehemu ya klabu na mwisho wa siku atafuatiliwa. Kwa hiyo na ndio kitu ambacho naamini Simba atakuwa amefanikiwa kwenye eneo hilo, lakini msukumo ambao ulikuwa umetengenezwa, watu wakitaraji kwamba inawezekana akatambulishwa miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wamesajiliwa msimu huu hususan wao wa kimataifa, haijawa hivyo.
Sawa kabisa, ni hivyo kama ambavyo imetokea kwenye usajili huo wekundu wa Msimbazi Simba wakimtangaza Habibu Kyombo. Taarifa nyingi zaidi nazo zitaendelea kukujia. Hii ni Uhondo Michezoni Update mini top scorer futa jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, na alikuwa akikuchambulia hapo ni Omar Hassani mzee wa Dimbani.